Wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Msifikirie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona. Kwa msalaba pia huku. Sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona. Sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache, siku chache, machozi yashi. Mungu atayafuta kabisa. Na baada ya siku
Karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu, baragumu, ula mwisho tali, waaminifu, waaminifu watachukuliwa, wote, wote wataingia mbinguni, kukaa, kukaa pamoja na Mwokozi. Na ngoja, na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu, baragumu, na mwisho tali, waaminifu, waaminifu watachukuliwa, wote, wote wataingia mbinguni, kukaa pamoja na Mwokozi. Na ngoja, na ngoja sana Bwana Yesu, Yesu kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Tulie, tufungue ibada letu. Tutulie. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Msifikirie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Tuombe. Mwenyezi Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi Kwa wakati huu wa safarini hapa duniani, utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu ameshinda mauti, akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi kwa Yesu Kristo.
Baba tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane tane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane tane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Baba wetu mpendwa na mwema ya tele twamsifu kwa kuwa neema ya kutosha kabisa milele. Tukutane tane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, uko juu kwa raha amani tutabana kumshangilia kumtolea Mwokozi shukurani kwa sababu alitupili. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba yetu, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba yetu, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa uko juu kwa raha amani, tutaimba imba na kumshangilia kumtolea Mwokozi shukurani Baba alitupili. Tukutane tane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba yetu, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba yetu, Baba wetu mpendwa na mwema, kwake kuna furaha ya tele, twamsifu. Neema ya kutosha kabisa milele. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane tane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukutane tane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote Uko juu nyumbani mwa tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba, mwa Baba. Bwana Yesu.
Tumesema kitabu cha Ayubu sura ni ya 14 na mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikilie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuona neno fupi tu, na katika neno hili ni neno ambalo ni swali la mtumishi wa Mungu Ayubu alipokuwa bado angali hai. Anauliza kuwa mtu akifa, je, ataendelea kuishi tena? Na mnavyoona umati wa watu, kila mtu aliyepo hapa anaweza akajiuliza hilo swali. Ikiwa mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Au akifa na kila kitu kwake kimeisha? Ni swali ambalo Ayubu aliuliza. Lakini pia swali hilo si kwa ajili ya Ayubu tu peke yake, ni kwa kila mwanadamu anayeishi, kila mwanadamu ambaye yupo katika mwili anatakiwa kujiuliza swali kama na hilo. Na kila mmoja aliyepo hapa analitafakari, kwa sababu leo ni mpendwa wetu aliyetuacha, lakini kesho atakuwa mwingine. Sasa je, akiwa ni wewe au mimi, nikifa au wewe ukifa, utaendelea kuwa hai? Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu tunayo kupitia Biblia ambalo neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba yeyote anayekufa ndani ya Yesu Kristo, huyo yuko hai, hajafa bali amepumzishwa tu. Lakini ni kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo. Usipomwamini Kristo, wewe huna uzima, wala uhai kwako haurudishwi, hauna uzima wa milele kabisa. Uzima wa milele umo katika ndani ya Yesu Kristo. Yule anayemwamini Yesu Kristo ndiye aliye na huo uzima. Maana Yesu amesema ya kwamba mimi ndiyo ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ujiulize peke yako, tupo bado hai duniani. Je, ukifa utaenda wapi? Lakini pia Mungu amesema kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 31 mlango wa 11 ya kwamba yeye hafurahishi na kifo cha mtu mwenye dhambi, maana dhambi ndiyo itakayomkosesha mwanadamu uzima wa milele. Ukiishi maisha matakatifu ukiwa ndani ya Yesu Kristo, uzima huo wa milele umo ndani ya wewe daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkubali Yesu ili kwamba upate kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe kwamba neno hili chache lipate kutubariki sote katika mchana wa leo, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutulie. Tutulie. Mkufunzi aliongea kwa lugha tunayozoea na alikuwa muwazi, na lile Mungu alilokusudia kwetu tumelipokea.
Lokendo lose ichwanyata na ube ichwanyata na ube aichwanyata na ube amlwane lokendo lose ichwanyata na ube bitondo
Wajomba mtu Watoto wa kike wa Bulambo.
Anyemo
Watoto wa kike wa Bulambo.
Abyose byalusha bongo bwa onya.
Bana ba mmachi wa Bulambo.
Amochunge na Yesu. Amochunge na Yesu. Abibyo byalusha bongo. Ondombole mapendo
Watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu.
Apeleche. Abino ingira
Bana ba marehemu.
Ningile na ube. Aningile na ube. Aningile na ube. Abino ingila mwikolo. Ingile na ube. Aningile na mwamye ningile na ube. Abino ingile
Mke wa marehemu.
Ningile
Mke wa marehemu.
Aningile na ube. Yesu ningile na ube.
Mke wa marehemu.
Abino ino ingela mwikolo. Ingele na ube. Aningile na ube. Ube ningile na ube.
Wajukuu wa marehemu. Wajukuu wa marehemu.
Ila mwikolo.
Wajukuu wa marehemu.
Na ube. Aningile na ube. Mwamye
Watoto wa marehemu.
Na ube. Abino ino ingela mwikolo. Ningile na ube. Tatangwa teleche yini mwene mwilongo anga wa mwito acha ina seni na ule. Wateleche ini mwene mwilongo omwito acha ina seni na ule. Tatangwa teleche ini mwene mwilongo anga wa mwito acha ina seni.
Walimu wa shule Mapendo.
Wateleche ini
Walimu wa shule la Mapendo.
Acha ina seni na olai. Tatangwa teleche ini mwene mwilongo anga wa mwito acha ina seni na olai. Wateleche ini mwene mwilongo beno. Haleluya. Atangwa teleche ini mwene mwilongo anga wa mwito acha ina seni na ule beno.
Wanafunzi wa shule la Mapendo.
Ini mwene beno.
Wanafunzi wa shule la Mapendo.
Ini mwene mwilongo anga wa mwito acha ina seni na ule beno. Wateleche ini mwene amwa mwito acha ina seni na ule. Okembanile mokemba mtema shile na lembe nalenganya machi mwikolo motata. Mokemba shile na lembe beno yo yo yo. Emanile mokemba mtema shile na lembe nalenganya Mwikolo motata.
Regideso. Regideso.
Mtema shile na lembe.
Regideso.
Ni timu mtema shile na lembe nalenganya machi mwikolo
Ya Regideso.
Mtema shile na lembe nalenganya machi mwikolo matata. Okembanile mokemba mtema shile na lembe nalenganya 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 nalenganya. Kemba mtema shile na lembe nalenganya machi mwikolo matata. Okembanile mokemba mtema shile na lembe nalenganya machi mwikolo maombe yane. Mtema shile na lembe nalenganya nalenganya mikolo. Oh nalenganya machi mwikolo matata. Oh nalenganya nalenganya nalenganya.
Marafiki wa mtoto wa marehemu. Marafiki wa mtoto wa marehemu. Marafiki wa
Nalenganya ine. Hallelujah. Hallelujah. Nalenganya, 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 nalenganya. Oh, nalenganya machie mwikolo e matata. Oh, nalenganya machie mwikolo e matata. Oh, nalenganya machie mwikolo e matata.
Wanafunzi wa TEA, wanafunzi wa TEA pia wanahitajika kushika picha.
Oh, nalenganya, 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 nalenganya.
TEA, fanyeni haraka muda, fanyeni haraka.
Aole Yesu ni anda. Aya oye omwiko taele ya obonga naonda eya ine naonda ya kese tenda oetae ije byose mwami naonda mwami Yesu naonda eya ete naonda ya kese tenda oetae inge byose naonda mwami Yesu aoya mtoelema eangile oshimanda angile ingela ayiteta nakebose naona eya ete naona yakese aoeta binge byose naona mwami Yesu naona eya ine naona yakese tenda oeta binge byose naona mwami Yesu ampanji mwake Yesu mshiwa kone ile aipeleke lokela oso a wanebo ona eya ete na ona yakese sena oeta byose inaonda mwami Yesu naonda ema alusuku wa osu a ona onda eya ete naona yakese tena oeta inge byose naonda mwami Yesu.
Bashinyaka, Bashinyaka, familia ya Bashinyaka, familia ya Bashinyaka, familia ya Bashinyaka. Kijiji cha Ode, kijiji cha Ode, kijiji cha Ode, kijiji cha Ode. Kanisa ya marehemu, kanisa ya marehemu, kanisa ya marehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tangazo. Kiongozi wa kijiji cha Ode anahitaji madeklasa na madevilaji, tafadhali mwende kwenye eneo lenu. Kuna eneo limetengwa kwa ajili ya watu hawa. Madeklasa, madevilaji inaashiria ni wageni waliotoka vijiji vingine. Deklasa, de village, de zone, kiongozi wa karibu kwa maombi.
Tungana kidogo mbele iyona. Mbele iyona tumotenda nibo tusuya malaloni. Nanga tusuya malaloni. Tulimuona nibo twe yake heshima. Ombele na msalaba hapana ubabatu. Ombele na msalaba ola mtwete msalaba hapana ubabatu. Bimu etabange bachitange batenga tenga batu ule ombele. Ya mulwele nibo uba wa mbele tu ali ntwete msalaba. Bange bose bashichange bunuma. Umuchunge na maiti etule nayo. Tune mwene ombe. Tulemo ukanya mwene ombuli ubanda na vitu vyose. Tulemo ukanya mwana witubulamu. Ubyo twaisenga na ubyo twaiselela. Tuli mbele yobe Yesu Kristo. Waunda tubyano mbino biwanja.
Twaungwa ya manga, twaungwa yobe enwa Yesu, enwa yobe ebute bikuma byangene yetu mitima. Twawacha obe mwene ombe watelecha bechu. Nambino bikyangani na ono lutake lwatanga bo bana. Watelecha wosu wakolola wakobo wi utangila. Shieta tusu uya uu. Umboka ya molu yu unga mbuchwa netu. Mwami kangula njila uya muchunge netu na ukwatelechi bechu. Twaisenga ni ukwatelecha byose lumbaka lwa china la Yesu. Amen.
Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala. Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa.
Jifiche. Dogo. Kaka kwa.
Rashid, mshana.
Kwendo wese wese na kutoka wese. Kurekodi video zote. Lakini mnaelewana na familia.
Nilizani labda ni ndoto, kumbe ama kweli umeondoka. Haki ya Mungu sijaamini hili lililotokea. Jana tuliishi nawe amani na furaha, tulicheka nawe. Safari ni yetu sote, salama.
Sadi TV, in God we trust.